Hizi ni taarifa KutokaMashinani. Jina langu ni Lame Kaungo. Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka anatarajiwa kupokea uamuzi wa chama cha Jubilee kuhusu kuondolewa kwake seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kama kiranja wa wengi. Baada ya kupokea uamuzi huo, Lusaka anatarajiwa kutangaza kuwa kiti hicho ki wazi ili kumtambulisha Seneta Kimani Wamatangi ambaye atachukua nafasi hiyo. Seneta Irungu Kang'ata aliondolewa kutoka wadhifa wa kiranja wa wengi katika Seneti kwa madai ya kutolinda usiri wa chama cha Jubilee. Hata hivyo, Seneta Kipchumba Murkomen alisema kwamba kuondolewa kwake Irungu Kang'ata hakukuwa kwa uwazi na haki. Kwingineko, mamia ya wasafiri walitatizika kwa kukosa usafiri asubuhi katika kituo cha magari mjini Ngong. Hii ni baada ya wahudumu wa magari kutoka Ngong kugoma wakidai kuwa wahudumu wa magari ya Super Metro Sacco walianza kusafirisha abiria kutoka Ngong hadi Nairobi. Aidha, walidai kuwa kampuni ya Super Metro haijawaajiri wenyeji wa Ngong, hivyo basi wakitaka kampuni hiyo kusitisha huduma zake. Tukiachana na haya, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko hii leo anatarajiwa kujua hatima yake iwapo ataendelea kuzuiliwa kwa siku 30 au la. Hapo jana Sonko alihudhuria kikao cha koti akiwa na muuguzi wake na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 baada ya kukana mashtaka yanayomkabili. Gavana huyo anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi na kutumia nguvu kuingia katika majengo ya kibinafsi. Hatimaye wanafunzi wa CBC watatarajiwa kukalia mtihani wa darasa la 8 KCPE ambao hautakuwa na kuorodhesha kwa alama au shule nchini. Mfumo huo unasema kwamba kila jaribio la mtihani katika darasa la 4, la 5 na lile la 6 litabeba alama asilimia 20. Majaribio hayo yatachangia asilimia 60 na asilimia 40 itakayobaki mtihani wa KCPE utachangia kikamilifu. Mfumo huu unanuia kumtahini mwanafunzi kikamilifu na kudhihirisha ukuaji wa mwanafunzi katika kuafiki malengo yake.